Karibu tena mtazamaji. Na naibu rais Dr. William Ruto ametoa wito kwa Wakenya kuwapuuza viongozi wanaodunisha wenzao, akisema Kenya ni taifa ambapo watu wote wanaweza kutimiza ndoto zao. Akiongea wakati wa hafla ya mazishi ya mwanasiasa mkongwe wa KANU Hosea Mundui Kiplagat, naibu rais alisema wakati umewadia kwa Wakenya kuwachagua viongozi wao kulingana na mipango ya kimaendeleo na sio jamii zao.
Naibu Rais William Ruto amewaongoza viongozi wa tabaka mbalimbali kutoa heshima zao za mwisho kwa mwanasiasa mkongwe Hosea Kiplagat aliyezikwa nyumbani kwake Cheplambus huko Tenges, kaunti ya Baringo. Kwenye hafla ya mazishi iliyohudhuriwa pia na mwenyekiti wa KANU Gideon Moi, hakuna cheche zozote za maneno zilizoshuhudiwa. Ruto aliangazia jinsi marehemu Kiplagat alishirikiana naye kisiasa, akisema kuwa ni marehemu aliyemjulisha kwake hayati rais mstaafu Moi.
Mwenye kuanzisha hiyo urafiki ndio niweze kupata network ya kufanya kazi na Rais Moi ni huyu Hosea. And that is why I am here to celebrate his life, because he made a difference in my political life.
Ruto aliongeza kuwa maisha ya marehemu Kiplagat ni ishara wazi kwa mtu yoyote anaweza kufanikiwa maishani kutokana na bidii yake. Aliwahimiza wakazi kuwapuuza viongozi wanaowadunisha wenzao katika jamii.
Vile Hosea huyu alitoka mahali padogo akafanya kazi ndogo ndogo ya kuuza ngozi na kuuza samaki mpaka akawa mtu. Wale wengine wamebakia hapa Cheplambus na sehemu zingine za Kenya, hata na wao tunaweza kwa njia kupitia mpango ya serikali kuwapatia uwezo wa kuwa na matumaini, ili tukimwona mtu pale ambaye ametoka mahali padogo tu, na amepata mali kama vile Hosea amepata, tusianze kuwaita wezi.
Wakati huo huo, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amesema muungano kati yake Musalia Mudavadi, Gideon Moi na Moses Wetangula umejitolea kutoa ushindi wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Kalonzo amemtaka naibu rais William Ruto kutobabaika kuhusiana na muungano huo ambao alisema utawavutia viongozi zaidi katika siku zijazo.
Walipoona mimi na Mudavadi na Weta na Gideon Moi, watu wamepatwa na tumbo baridi. Tuonyesheni your leader. Sasa pilipili usioila ya kuwasha nini? And we will be talking. It is even good for him because when he ends up as official leader of the opposition, BBI will have looked after him.
Suleiman Yeri, Darubini ya Channel 1.
Did you know that we are a TVET approved institution?